Bure hapo. Hakuna mnapoingia. Rais Samia oye! Yanga bomba! Yanga bomba! Jamani, mko poa? Mimi nikasema nipite niwasalimie. Nina mambo makubwa mawili ya haraka haraka. Kuna sehemu naelekea, lakini nimepanga utaratibu wa kuja vijiweni kuja kuwasikiliza Watanzania wenzangu. Lakini leo nikasema nipite ili angalau kuipa amsha amsha timu yetu ya Yanga. Sababu kubwa ni mbili, sio kwamba mkuu wa mkoa ni mpenzi sana wa Yanga, lakini Yanga imesajiliwa Ilala pale ambako mimi ndio mkuu wake wa mkoa, lakini nina wajibu wa kwenda pia Simba na klabu zingine, lakini lazima nifike hapa kwanza ili angalau tusemezane. Lakini wakati naingia Dar es Salaam nimegundua kuna mambo makubwa mawili, malalamiko. Watu wanasema wanafungiwa sana mabaa na vitu vingine vya namna hiyo. Dar es Salaam hiyo nakwenda kuifuta yote, kwa sababu haiwezekani tukawa tuna viongozi wanaozungumzia masuala hayo halafu wanashindwa kuelewa kwamba mtu wa chini ana thamani gani katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hayo yote mnipe muda na kwenda kuyafuta, kwa sababu mimi ndiye mkuu wa mkoa, na kama hakuna mtu atakayeamini kwamba ni mkuu wa mkoa, basi mpaka rais atakaponiondoa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo mjue kwamba mna mkuu wa mkoa anayejiamini sana, wala huwa hateteleki kwa mambo ya kipuuzi puuzi madogo madogo. Lakini lazima nifike hapa kijiweni ili tuweze kusemezana na mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa nina kadi hapa kidogo ili angalau nikigawa tiketi hizi kesho tukashangilie vizuri. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Samia amenunua kadi 5,000. Kadi 5,000 alizonunua, na mimi nimenunua kidogo ili niwaunge ninyi mkono. Hawa hawa. Tunagawa hapa hapa. Mheshimiwa, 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 rusha na huku nyuma.
Umeshapita sasa.